11.
Protokole, ninaomba muwe makini
Protokole, ndasabye mube maso
kwa sababu muda umefika.
kuko umwanya urageze.
Mungu abatize, Yesu abatize watu wake.
Imana ibatize, Yesu abatize abantu biwe.
Tusomee.
Reka dusome ijambo ry'umutwe uravuga ngo Yohana Umubatizi yigisha abatiza. 11 haravuga ngo nukuri jeho ndababatiza mu mazi ngo mwihane, ariko uzoza hanyuma yanje andusha ubushobozi, ntibimbereye no kumutwaza inkweto. Uyo azobatiza muri Mpwemu Yera no mu muriro. Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu ni Yohana
Ubu ni Yohana
ambaye alipokuwa anamshuhudia Yesu Kristo,
yariko ashingira intahe Yesu Kristo,
na alipokuwa anamshuhudia Yesu Kristo
ariko ashingira intahe Yesu Kristo
alikuwa akiwahubiri watu kuacha dhambi,
yabwira ubutumwa abantu guheba ibyaha,
na walipoamini kuacha dhambi
kandi abizeye bagaheba ibyaha
wakabatizwa,
bakabatizwa,
na walipobatizwa walikuwa wakibatizwa kwa maji.
kandi abamaze kubatizwa babatizwa mu mazi.
Lakini Yohana akawaambia, Yohana akawaambia, mimi tu ninawabatiza kwa maji
Ariko Yohana arababwira, Yohana arababwira, jewe gusa ndababatiza mu mazi
na kwa kutubu, lakini yule ambaye ajaye nyuma yangu sistahili hata kugusa kwenye kamba ya viatu vyake, na yule ambaye anakuja ndiye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
no kwihana, ariko uri inyuma yanjye simbereye no gukora ku migozi y'inkweto ziwe, kandi uyaje niwe azobabatiza mu Mpwemu Yera no mu muriro.
Acha nikwambie, labda usikie vizuri.
Reka nkubwire kugira ngo utahure neza.
Yohana akawaambia, yule ambaye acha nyuma yangu ndiye ana nguvu kuliko mimi, sistahili hata kufungua kamba ya viatu vyake, na yule ndiye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Yohana arababwira, uje inyuma yanjye niwe afite ubushobozi gusumbya jewe, simbereye no gufungura imigozi y'inkweto ziwe, kandi uyo niwe azobabatiza muri Mpwemu Yera no mu muriro.
Bwana asifiwe.
Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane.
Bwana asifiwe. Mimi sina uwezo wa kukubatiza.
Jewe sifite ubushobozi bwo kukubatiza, jewe sifite ubushobozi bwo kukubatiza muri Mpwemu Yera.
Mimi sina uwezo wa kukubatiza kwa Roho Mtakatifu. Mimi nimepewa uwezo wa kukubatiza kwa maji na kwa kutubu dhambi zako.
Jewe nahawe ubushobozi bwo kukubatiza mu mazi no kwihana ibyaha byawe, ariko Yesu ubwiwe niwe afite ubushobozi bwo kukubatiza.
Lakini Yesu peke yake ndiye ana uwezo wa kukubatiza. Yohana alimshuhudia akasema, mimi sina uwezo.
Yohana yaramushingiye intahe, aravuga ngo njye nta bushobozi ngira.
Yule ambaye atakwambia ana uwezo wa kukubatiza kwa Roho Mtakatifu
Uzokubwira ko afite ubushobozi bwo kubatiza muri Mpwemu Yera azoba akubeshya, kuko Yohana arabishingira intahe, aravuga ngo nta bushobozi ngira bwo kukubatiza muri Mpwemu Yera, ariko Yesu ubwiwe niwe abatiza muri Mpwemu Yera.
atakuwa anakudanganya, kwa sababu Yohana anashuhudia, anasema mimi sina uwezo wa kubatiza kwa Roho Mtakatifu, ila Yesu peke yake ndiye anabatiza kwa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Imana ishimwe.
Acha tusome.
Reka dusome.
Kuna ubatizo namna mbili,
Hari imibatizo y'uburyo bubiri, kandi ndashaka dusome kugira ngo ushobore gutahura, kuko nyuma yo gutahura ndizera kuza kubatizwa, kandi uriya atarabatizwa muri Mpwemu Yera.
na ninahitaji tusome ili tupate kuelewa, kwa sababu baada ya kuelewa nina imani utabatizwa, na yule ambaye hajabatizwa atabatizwa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Imana ishimwe cyane.
Nakumbuka
Ndibuka
nilipokuwa sijabatizwa na Roho Mtakatifu,
ntarabatizwa muri Mpwemu Yera,
nilikuwa nikiona watu wameingia kiroho, nimeona kama ni wasazi,
ndabona abantu binjiye muri Mpwemu nkabona ko ari abasazi,
nikabaki na waangalia, nikakuwa assistant.
ndabaraba nkabihweza gusa, ni ukuvuga narihweza gusa,
Yaani nilikuwa assistant. Lakini siku yangu ilipofika sikujitambua.
ariko umunsi wanjye ugeze sinitahura,
Ninakuhakikishia sikujitambua.
ndagushingiye intahe sinitahura.
Nilianza kunena kwa lugha ambayo nilikuwa bado sijanena.
Natangiye kuvuga mu ndimi, indimi ntigeze kuvuga, narahishuriwe ubuvugisho ubwo ntigeze guhishurirwa.
Nilifunuliwa unabii ambao nilikuwa sijafunuliwa. Na wewe siku ya leo, yawezekana una siku nyingi ukiona wengine wameingia kiroho, ukajiuliza kwa nini mimi siingie kiroho?
Nawe uyu munsi birashoboka ko umaze igihe gito ubona abantu binjira muri Mpwemu, ukibaza ati kubera ko ije ninjira, ati nkore iki ninjire muri Mpwemu?
Nifanye aje ili niingie kiroho? Lakini siku ya leo nimekuletea neno ambayo itaweza kukutuma ukaingia kiroho kwa siku ya Tusome.
Ariko uno munsi ndakuzaniye ijambo, ijambo rishobora gutuma winjira muri Mpwemu Uno munsi Reka dusome.
Yohana ndiyo ananena.
Yohana niwe abivuga.
Yohana 20 sura ya 22.
Yohana 20
Acha tusisome sana kwa sababu muda unakwenda.
Yohana, reka nitwe turasoma kuko umwanya uragiye.
Yohana ndiyo ananena.
Yohana niwe yabivuze.
Biblia inatuambia naye akiisha kusema hayo akawavuvia, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Bibiliya itubwira na amaze kuvuga ibyo arabaro arabaro arababwira ati akira Mpwemu Yera.
Naye ni nani yule?
Nawe Ni Yesu Kristo.
Ni Yesu. Akiisha kusema hayo, akiisha kuwafundisha, akawavuvia.
Amaze kuvuga ibyo, amaze kubigisha, arababwira.
Kuwavuvia ni kusema aliwapulizia pumzi, akawapulizia pumzi, akawaambia
Kubabwira ni kuvuga yarabahaye Mpwemu Yera, arabaha Mpwemu, atakira Mpwemu Yera.
pokeeni Roho Mtakatifu. Ndiyo kwa maana mnakutana watumishi wa Mungu akiwa ndani ya kiroho, akiwa anaomba, Roho akishamteremkia, unasikia iko naombea mtu, anafika anafanya anafanya
Niyo mpamvu usanga abakozi b'Imana ari muri Mpwemu, ari mu karasenga, Mpwemu Yera amaze kumumanukira, wumva asengera umuntu akagira ngo fu, akagira ngo fu.
Ile ina maana kuwa nguvu za Roho, nguvu za Roho ambazo ziko ndani mwake, ambazo Yesu ametia ndani mwake, zinatoka na kuangukia.
Ibyo bisobanura ubushobozi, ubushobozi bwa Mpwemu buri muri we, ubwo Yesu yashyize muri we, bikavamo no kubashikako.
Haleluya!
Amen.
Lakini katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 ndiyo unanena, lakini mtakapopokea nguvu za Roho Mtakatifu, ndiye mtakuwa mashahidi, ndiye mtanishuhudia, ndiyo oga utaondoka ndani mwako.
Ariko mu Byakozwe n'Intumwa igice cya mbere umurongo w'umunani niho havuga atariko nimwakira Mpwemu Yera, nimwakira inkomezi za Mpwemu Yera, niho muzoba ibyabona, niho muzoshingira intahe, niho ubwoba buzova muri mwebwe.
Haleluya, haleluya!
Haleluya, Imana ishimwe cyane.
Bwana asifiwe sana. Ya kwanza aliwavuvia, akawapatia nguvu.
Ubwa mbere yarababwiye abaha inkomezi.
Ya kwanza aliwavuvia akawafanyia.
Bwa mbere yarababwiye arababwira ngo fu.
Ndiyo kwa maana unakuta Roho akishakuja, unapokuwa kwenye nyimbo, Roho anakuja, unasikia alama fulani ndani mwako.
Niyo mpamvu usanga Mpwemu yari yaje, iyo uri mu ndirimbo Mpwemu yari araza, ukumva ikimenyetso kanaka mu buzima bwawe.
Hapo ile alama ambayo unasikia ndani mwako ni Roho anakuwa amekuja.
Icyo kimenyetso wumvise muri wowe ni Mpwemu Yera amaze gushika, kandi Mpwemu Yera amaze gushika,
Na Roho anapofika, ndiyo kwa maana unakuta alama fulani fulani ziko ndani mwako.
niyo mpamvu wumva ibimenyetso kanaka muri wowe.
Unakuta kuna wenye wanaanza kutetemeka, kuna wenye wanaanza kulia, kuna wenye wanaanza kupiga kelele, kuna wenye wanaanza kuimba.
Hari abandi batangira kujugumira, hari abandi batangira kurira, abandi batangira kuvuza induru, hari abandi batangira kurira.
Ile yote ni alama ya Roho Mtakatifu.
Ibyo byose ni ibimenyetso bya Mpwemu Yera.
Yesu anaposhuka akawavuvia, ndiyo alama zinaanza kuonekana.
Yesu yamanutse akababwira, ibyo bimenyetso bitangira kugaragara.
Na baada ya hapo, katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, ndiyo Yesu sasa akawapa nguvu, akawaambia pokeeni nguvu, kwa sababu unapopokea nguvu ndiyo unakuta sasa Roho anaanza kujimanifest.
Kandi nyuma yaho mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa igice cya mbere umurongo w'umunani niho Yesu abaha ubushobozi, aravuga ngo akira ubushobozi, kuko iyo wakira ubushobozi niho usanga Mpwemu Yera atangira kugaragara.
Haleluya!
Amen.
Acha Roho aanze kujimanifest ndani mwako,
Reka Mpwemu Yera atangire kugaragara mu buzima bwawe, kubera ko ndumva ubushobozi bwa Mpwemu Yera, ndumva inkomezi za Mpwemu Yera, ndumva Mpwemu Yera yamaze gutangira kumanuka.
kwa sababu nimesikia uwepo wa Bwana uko mahali hapa na nimesikia nguvu za Roho Mtakatifu. Roho ameishaanza kushuka. Akawaambia,
Arababwira,
mnapopokea nguvu ndiyo mtakuwa mashahidi katika Yerusalemu na katika nchi zote, mtanishuhudia.
nimwakira ubushobozi niho muzoba ibyabona muri Yerusalemu no mu bindi bihugu byose, muzoshingira intahe, ntimuzosubira kugira ubwoba kandi ntimuzosubira kugira ubwoba bwo gutangaza ijambo ryawe, kubera ko nabahaye ubushobozi.
Hamtakuwa na oga tena, hamtakuwa na oga kutangaza neno langu, kwa sababu nimeishawapa nguvu. Na nyinyi kwa siku ya leo, kanisa la Yesu ni Mwami.
Kandi uno munsi namwe ishengero rya Yesu n'Umwami, Yesu yantumye, Yesu yantumye, yaje kubaha ubushobozi mu mpano umufise, kugira ngo umushingire intahe, kugira ngo umushingire intahe, kugira ngo umushingire intahe.
Yesu amenituma, Yesu amenituma, amekuja kuwapa nguvu katika kipaji ambacho unacho, ili umshuhudie, ili umshuhudie, ili umshuhudie. Haleluya, Bwana asifiwe.
Haleluya, Imana ishimwe.
Unapoamini Roho, unapoamini Roho, naye atakuwa kati yako.
Iyo wizeye Mpwemu, iyo wizeye Mpwemu, nawe ari muri wewe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siku moja niliumwa, nikaumwa kwenye kazi,
Umunsi umwe naragwaye, ndagwara, kugwarira ku kazi, kandi maze kugwara ndi ku kazi ndaza n'ingoga
na nilipoumwa kwenye kazi nikakuja haraka ili nitizame kama ndamkutana mtumishi mmoja wa Mungu hapa
kugira ngo ndabe yuko nshobora guhura umukozi w'Imana ashobore kunsengera kugira ngo nshobore gukira.
apate kuniombea ili niweze kupona.
Nikakuja, ilikuwa saa 1 inakosa.
Ndaza.
Ilikuwa saa 1 usiku inakosa.
Hari saa 1 y'ijoro yarabura.
Na nilipofika hapa nikakuta hakuna mtu.
Maze gushika hano nsanga nta muntu ahari.
Nikajiuliza, nikaita Roho.
Ndibaza, mpamagara Mpwemu Yera, ndamubwira ati Mpwemu Yera ndongora, Mpwemu Yera ndongora.
Nikamwambia Roho niongoze. Roho niongoze. Acha nikwambie, mafuta ya Mungu ikishakuwa juu yako, hata mahali unaikaa unaacha tashi, unaacha tashi.
Reka nkubwire, amavuta y'Imana amaze kuba kuri wowe, naho uzoba wicaye uzohasiga ikimenyetso.
Haleluya.
Amen.
Nilipofika mahali hapa,
Nshitse ngaha,
Roho akaniongoza, akaniambia nenda tu kaikae kwenye kiti ya bishop, kisha uombe, utapona.
Mpwemu Yera arandongora, arambwira genda gusa wicare, wicare ku ntebe ya bishop, hanyuma usenge urakira.
Nikaingia hapa ndani ya kanisa, nikaikaa kwenye ile kiti, nikamwambia Mungu, hospitali ni hii, waganga ni hawa, madawa ni haya.
Ndinjira indani mu rushengero, ndicara kuri irya ntebe, ntangira kubwira Imana ati ibitaro ni ibi, abaganga n'aba, n'imiti ni iyi, mu izina rya Yesu ndatuye gukira.
Kwa jina la Yesu ninatamka kupona. Niliposimama kwenye kiti hiyo, nilipata kupona.
Maze guhaguruka mva kuri iyo ntebe, nahawe gukira.
Nilitoka mahali hapa nikitakasika.
Navuye ngaha nanejejwe.
Acha nikwambie, mafuta ya Mungu, mafuta ya Roho Mtakatifu inapokuwa ndani mwako, mahali pote ambapo unapotembea, mahali pote unapoikaa, unaacha mafuta, unaacha mafuta, unaacha mafuta.
Reka nkubwire, amavuta y'Imana, amavuta ya Mpwemu Yera, iyo ari muri wowe, aho uzoba uri hose, aho uzoba wicaye, usigaho amavuta, usigaho amavuta, usigaho amavuta.
Siku ya leo Roho amenituma nikuzungumzie, nikuzungumzie.
Uno munsi Mpwemu Yera yantumye ndakubwire, ndakubwire, amavuta y'ijuru arashaka kumanuka kandi arakumanukira, tangira wugure umutima wawe.
Mafuta ya mbinguni inataka kushuka na itakushukia. Anza kufungua roho yako. Bwana asifiwe.
Imana ishimwe, haleluya.
Haleluya. Bwana asifiwe tena.
Imana ishimwe. Kandi
Tukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 10 na sura ya 8 mstari wa 14
dusomye mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, igice cy'umunani umurongo wa 14 gushika ku wa 16, Bibiliya itubwira n'intumwa
hadi wa 17, Biblia inatuambia, na mitume walikuwako Yerusalemu, waliposikia ya kwamba Samaria imekubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana ambao
bari i Yerusalemu bamaze kumva yuko i Samariya yemeye ijambo ry'Imana, babashyira Petero na Yohana bari bamanutse
walishuka ili wawaombee, walishuka ili wawaombee.
yo kugira ngo babasenge, bamanutse kugira babasenge.
Na walipofika Samaria, wakawauliza, je, mumeisha batizwa kwa Roho Mtakatifu?
Kandi bashitse i Samariya, bashitse i Samariya barababaza, mbega mwarabatijwe muri Mpwemu Yera?
Haleluya.
Haleluya.
Wakawauliza, je, mumeisha batizwa kwa Roho Mtakatifu?
Barababaza, mbega mwarabatijwe muri Mpwemu Yera?
Wakanena eti bado hatujasikia hilo neno, tulikosa mtu wa kutufundisha, tulikosa mtu wa kutupatia njia.
Baravuga atoya, ntiturumva n'iryo jambo, twarabuze uwutwigisha, twarabuze uwuduha inzira.
Ubatizo ambao tunajua ni ubatizo wa Yohana wa toba, lakini tulikuwa hatujapokea Roho.
Umubatizo tuzi ni umubatizo wa Yohana wo kwihana, ariko ntiturakira Mpwemu Yera.
Biblia inatushuhudia.
Bibiliya dushingira intahe.
Haleluya.
Haleluya.
Acha nikwambie, huko Samaria
Reka nkubwire, hari i Samariya
ni watu ambao walikuwa waamini Yesu sana,
ni abantu batizera Yesu cyane,
ni watu ambao walikuwa waamini Yesu.
ni abantu batizera Yesu cyane, ariko igihe intumwa zirose Mpwemu Yera, Filipo agenda i Samariya, ashitse i Samariya atangira kubabwira ijambo ry'Imana, atangira kubereka ubushobozi bwa Mpwemu Yera.
Lakini wakati wa mitume walipopata Roho Mtakatifu, Filipo akaenda Samaria, na alipofika Samaria akaanza kuwahubiri neno la Mungu, akaanza kuwaonesha nguvu za Roho Mtakatifu. Na alipokuanza kuwahubiri wakaamini.
Amaze kubigisha.